Sasa tuelekee katika gatuzi la 27 ambapo ni Uasin Gishu, ambapo mwenzetu Kamche Menza amekita kambi katika eneo hilo. Kamche, kama unatupata, tueleze kuna nini huko na tutarajie yapi?
Naam, shukran sana mwenzangu Sarafina Robi na Ben Chumba mkiwa hapo studioni. Na kama ulivyosema Sarafina, ni kwamba ni kweli niko katika kaunti hii ya Uasin Gishu, mji wa Eldoret, kaunti ambayo inafahamika kwa chakula kingi ama mavuno na mazao mengi, vile vile wanariadha hapa. Kwa hivyo wacha tujionee mengi katika kaunti na wacha pia vile vile tufurahie kuwa katika kaunti hii na mji huu wa Eldoret. Lakini kama unavyoniona ni kwamba nipo katika ukumbi huu, ndio ukumbi ambao kesho shughuli nzima itakuwa inafanyika, ikiwa ni shughuli nzima ya ugatuzi ndani ya miaka 10 sasa tangu ugatuzi kufanyika, na inafanyika katika kaunti hii ya Eldoret. Kwa hivyo ni kuonyesha tu picha kidogo ni kwamba maandalizi yameendelea kufanyika mchana kutwa. Tumefika hapa mapema na tumeona kwamba maandalizi yameendelea kufanyika, ikiwa ni baadhi tu ya kutiwa tu kwa nakshi maeneo mbalimbali ambayo bado hayajaweza kugusiwa, lakini pindi itakapofika mwendo wa pengine kama saa 3 saa 5, basi maandalizi yatakuwa yamekamilika tayari kwa wageni ambao watakuwa wanafurika ndani ya ukumbi huu hapo kesho kuweza kuzungumzia masuala muhimu yanayogusia ama yanayohusisha masuala ya ugatuzi ndani ya miaka 10. Nakumbuka hili ni kongamano la 8. Ingawaje hili liko tofauti, maana kumbuka kwa sasa tunaangazia miaka 10 tangu ugatuzi ulipochukua hatamu. Ikikumbuka kwamba mwaka 2021 kulikuwa na kongamano kama hili kaunti ya Makueni, na masuala yaliyopewa kipaumbele ni masuala kuhusiana na mazingira ama masuala ya mabadiliko ya hali ya anga ama tabia nchi. Lakini kwa sasa mambo yatakuwa yanazungumziwa tofauti, tukiangalia miaka 10 tangu ugatuzi ulipochukua hatamu, je, ni yepi ambayo yameweza kuafikiwa? Maanake tangu walipokubaliana kuchukua hatua ya ugatuzi kama mpango wa uongozi, basi kuna masuala ambayo yalikuwa yametarajiwa ama yamepangiwa kuafikiwa. Kwa hivyo kesho itakuwa ni mazungumzo, ni shughuli ambayo inaanza leo na itakuwa inakamilika tarehe 18, lakini kesho ndio ufunguzi rasmi ambapo rais mwenyewe atakuwa hapa kuweza kushuhudia hafla nzima. Magavana watakuweko, kuna wale pia ambao ni washirikishi wa kutoka mataifa ya nje, washirikishi pia kutoka katika nchi hii ya Kenya, wale ambao ni mashirika ya kibinafsi ambayo yanahusika pa karibu sana kuhakikisha kwamba ugatuzi unafanikiwa. Kwa hivyo atakuwa ni mazungumzo makali. Tumefika hapa tukapata kwamba wenyeji wana furaha mpwito mpwito, wakisema kwamba wanashukuru maana kongamano hili limeweza kuwaletea biashara sihaba. Kunazo barabara ambazo pia zimeweza kukarabatiwa hapa na pale, kuna maeneo ambayo yameweza kutiwa nakshi kwa ajili ya kwamba kaunti hii ikaweze kufaidi. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, na si kwamba alikuwa ni hafla tutakofanyika hivi hivi bila wenyeji kufanikiwa, bali wenyeji wameweza pia kupata kufanikiwa. Lakini cha muhimu sasa ni kuangalia kwamba kama miaka 10 iliyopita yale yaliyopangiwa kufanyika, je, yameweza kuafikiwa? Kulingana na kauli mbiu ambayo iko katika kongamano hili ni kwamba watakuwa wanaangazia, je, yale yaliyopangwa yataweza kuonekana kama yameafikiwa, na je, mwelekeo ni upi? Masuala ambayo yameweza kujitokeza katika shughuli hii nzima ya ugatuzi, kumeonekana kwamba kumekuwa na tatizo pengine kama ni la ufisadi katika maeneo ya kaunti, tatizo la kwamba kama fedha haziwezi kufika kwa wakati ufaao. Kwa hivyo magavana watakuwa na nafasi yao ya kuweza kuzungumza na serikali kuu kueleza ni yepi ambayo wao kama viongozi wa kaunti ama viongozi wa gatuzi ni yepi ambayo yameweza kuwa changamoto kwao, na pia serikali nayo itaweza kujielezea ni zipi ambazo zimekuwa changamoto ambapo pengine kumekuwa na tashwishi katika kuweza kufanikisha mpango mzima. Lakini cha msingi ni kwamba miaka 10 iliyopita kufikia sasa, mazungumzo yaliyoko kule nje, na utakubaliana na mimi Sarafina na Benchumba, ni kwamba ugatuzi umeweza kufanikiwa. Kuna masuala mengi ambayo yameonekana katika gatuzi mbalimbali, ikiwa ni kama mambo ya afya, mambo ya barabara.